Tunajua maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, right? Okay. So let's extend that definition a little bit. Nilikuwa nasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari, kulikuwa ni habari za Hana. Hana alikuwa ni mke ambaye hana watoto. Mke mwenzake alikuwa anaitwa Penina, yeye Penina alikuwa na watoto. So Penina alikuwa na mdhihaki Hana kwa sababu hana watoto. Hana akaanza kumuomba Mungu. Na baadaye unaona kabisa alijibiwa akapata mtoto ambaye alikuwa anaitwa Samuel. Lakini mstari wa 12 anasema Hana alipokuwa katika kuomba. Lile neno kuomba kwa Kiebrania ni paral na lina herufi tatu. Nitaziandika ambao ni pei na lamed mbili zilizofuatana. So hili neno palal maana yake ni to intercede, kama kuombea, kufanya uombezi, kama napatia kwa Kiswahili to intercede. Lakini pia maana yake nyingine ni to judge. And ili neno lina herufi tatu ambao ya kwanza ni pei. Pei maana yake ni, I mean, ina herufi tatu. Herufi ya kwanza ndo pei ambao maana yake ni mouth, so to speak, maana yake to speak. And herufi inayofuatia ni lamed. Lamed maana yake ni shepherd staff, fimbo ya mchungaji, ikimaanisha to teach or authority. So maana yake literal meaning ni kwamba ni kuzungumza kwa mtu mwenye authority. Right? Okay. Kwa mara ya kwanza neno parala limetokea kwenye kitabu cha Mwanzo 20 ambao ni habari ya Ibrahim ambaye alikuwa ameenda kwa Abimeleki mfalme. Na alipoenda kule kwa Abimeleki alikuwa amemtambulisha mke wake kama dada yake. So Abimeleki akataka kumchukua mke wa Ibrahim awe mke wake. Baadaye Mungu akamtokea akamwambia kwamba hilo ni kosa, and kwa sababu hili kosa kungekuwa kuna adhabu ambayo inafuatia, lakini baadaye akamwambia nenda, kwa kuwa yule mtu ni nabii atakuombea, kwa hiyo adhabu haitakupata. Na ile neno kuombea iliyotumika pale again ni palal. So maana yake ni kwamba alikuwa na herufi mbili za Kiebrania zikifuatana, zinazofanana, maana yake kuna msisitizo. Kama nilivyosema, palal ni herufi tatu, herufi mbili za mwisho ni hizo authority. So maana yake alikuwa anamwambia nenda kwa huyo prophet, maana yake ni a man with authority, naye ataenda kukuombea. Na Ibrahim atamuomba nani? Atamuomba Mungu ambaye ndo ana ultimate authority. Maana yake Ibrahim alikuwa na authority, lakini God ndo ambaye ana ultimate authority. So when you're going to pray, manake wewe una authority, kwa sababu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na 10 inasema Mungu alituinua katika kila jamaa, kila taifa, kila lugha, na akatufanya kuwa makuhani na wafalme, tunamiliki juu ya nchi. Kupitia Yesu Kristo tuna authority kama watu wa Mungu, na tunaweza tukapresent before God, tunaweza tuka speak before God, kwa sababu tunayo access ya kwenda kuzungumza na Mungu. Tunayo authority ambayo inatokana na Mungu, lakini tunaenda kuzungumza kwa Mungu mwenye ultimate authority, mwenye mamlaka kuu, right? So ukiwa unaenda kuomba kwa Mungu usijichukulie poa, na ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii, right? Maanake usichukulie poa vile unavyoenda mbele za Mungu kuomba. That is first. Second, tambua mamlaka ya Mungu ambayo unaenda kumuomba. Yaani usiende kuomba kwa Mungu kama una mashaka. Kwenye kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, na kila mtu ambaye anamfuata Mungu lazima atambue kwamba Mungu yupo, God exists, lakini pia huwa anawapa thawabu wanaomtafuta. Kwenye translation of the Message anasema kwamba inatakiwa huyo mtu ajue kwamba God ana exist, lakini pia ana care enough, and God is caring enough to respond to you. Maanake ukienda kwa Mungu ujue kabisa ninaenda na nina uhakika wa kupata kile ambacho Mungu ninachoenda kumwomba Mungu. Na kama nilivyosema awali, neno paral pia inamaanisha to intercede, to judge. Ukienda wewe mbele za Mungu unasimama, unaweza kabisa ukasimama kama judge to other matters, unaweza ukasimama kama kuhani kwenye other matters. Kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona wale malaika walivyo kwenye sura 18 if I'm not mistaken, kwenye wale malaika walikuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini kule kwako kuna Lutu. So Mungu akaenda kwanza kuongea na Ibrahim kabla hajaenda kuzungumza na Sodoma, kuangamiza Sodoma. So Ibrahim kazi yake ilikuwa ni kama kusimama kwa niaba ya ile Sodoma na Gomora ili wasiangamizwe. Ndio maana akasema wakipatikana wenye haki kadhaa, wakipatikana wenye haki kadhaa, manake we have, sijui niseme kama bargaining power before God sometimes. Manake kwa kitabu cha Isaya anasema kwamba njoo tuhojiane, eleza kesi yako, eleza mambo yako, leta hoja zako, si ndio? Tujibizane kwa hoja. Tunavyoenda mbele za Mungu kutoa hoja, tunaenda kuzungumza kitu ambacho tayari yeye ashakizungumza, kwamba Mungu ushaisemaga kitu hiki sehemu fulani. Tunaenda kwa sheria yake mwenyewe Mungu. Sijui tunaelewa, hatuendi tu kwa hisia, tunaenda kwa sheria yake mwenyewe Mungu. So Usichukulie poa unapoenda kumwomba Mungu. Tambua nafasi yako, tambua nafasi ya Mungu. Na yeah. Lakini kumbuka pia kuwa na bidii katika kuomba. Hana alidumu katika kuomba. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Mungu anawapa thawabu watu ambao wanamtafuta kwa bidii. So bidii katika maombi ni muhimu, lakini pia tambua nafasi ya Mungu, tambua nafasi yako, present your case kama mtu mwenye akili timamu. Right? Tuseme wewe ni mfalme, hutokuwa una act reckless, hutokuwa unaongea kama mtu ambaye ni just a simple man. You are not a simple man, you are a man in Christ. Wewe ni mtu katika Kristo. Unayo authority ya kusimama for others, unayo nafasi na access ya kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya even ni nchi, iwe ni familia, iwe ni nini. Usijichukulie poa, pray ukiwa serious. Have a good day.